Naona umerejea kutokea Dubai. Ndio show yako ya kwanza nafikiri kimataifa, ama kuna show nyingine kimataifa ambayo ushakufanya?
Hapana, sio ya kwanza. Lakini kwa Dubai ni ya kwanza nadhani. Yeah.
Ilikuwaje?
Ilikuwa fresh, watu waliitika tofauti tofauti, watu wa Burundi, watu wa Rwanda, watu wa Tanzania. Yeah.
Mziki wa Whozu Dubai vipi?
Unafanya vizuri sana sana. Hizi nyimbo zenye za vibe za mwisho mwisho pia Bavayo yametimba. Yeah.
Kitu gani special ambacho ulikutana nacho kule ukasema da, kumbe mimi hizi za nikizingatia huko Dubai nitakuwa napiga show nyingi sana?
Watu wa Burundi, watu wa Uganda, wa Rwanda wanafuatilia sana muziki wa Tanzania.
Ambao wanaishi Dubai.
Nyimbo za Tanzania zinalia sana kule, sana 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 sana. Kwa hiyo nilichokuwa nashangaa ni asilimia kubwa za nyimbo nyingi zinaimbwa kabisa. Wanaimba mwanzo mwisho yani. Kwa hiyo kaona kweli noma. Kweli tumekuwa kimuziki. Yeah.
Wewe umefanya show kwenye venue ya kubeba watu wangapi?
Ilikuwa ni club inabeba watu kama 500, 200 hivyo, hawazidi 500.
Hawazidi 500.
Unajua klabu za kule hizo inaweza kawa ni klabu fulani ndogo, lakini kuna watu wao wanaona ni watu wengi.
Lakini noma.
Kwa hiyo sio kama ni uwanjani, hapana. Ilikuwa tu ni sehemu.
Labda pengine mtu anaweza akawa anajiuliza, shabiki wa Whozu, hatujaona clip zikipostiwa kwenye mitandao ya kijamii, labda Whozu labda hakujaza au Whozu alienda kufanya show somewhere, labda mtu kamuita kwa ajili ya event yake.
Clip zipo. Clip nitapost. Sio kama sikujaa sana, watu walikuja na walikuja kwa pale hiyo sehemu walikuwa watu wanatosha kabisa.
Okay.
Mimi tu sijapata time, sijatulia na nini, mambo ya wifi, mambo ya VPN na nini. Kwa hiyo ngoja nikifika huko nitapost.
Sawa,
Kitu gani?
Issue ni kupost kumbe. Nitapost basi.
kwa nini hatuja kuona na Chimama? Yaani wengi walisema labda ungeenda hata na Chimama labda nini.
Chimama alikuwa na kazi za kushoot, anamalizia kushoot nani yake ya Cook with Wema. Kwa hiyo na wale waliokuwa wananihitaji walikuwa wananihitaji mimi kwa kwenda kuperform. Hawakumhitaji na Chimama. Kwa hiyo
Tunaamini mtu akipata show za nje bana, mipunga michele inaongezeka. Yaani tutegemee kwenye ile namna ambayo ulikuwa ukipokea sasa hivi inapanda. Vipi, ilikuwa ni hivyo ama na wewe tu ulipenda kwa sababu ni show ya nje ukasema acha nikafanye?
Kwa kweli watu nje wanalipa vizuri na wako serious sana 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 sana. Kwa hiyo kama nimepunga kweli.
Dau limepanda tuseme kwa hapo.
Kwa hiyo kwenye kauli na ambayo pia amezungumza kwamba amelipwa mpunga mrefu zaidi Kongo, na wewe unajazia kwamba nje wanalipa zaidi kuliko Bongo, si ndio?
Haya, lao yenyewe ni unajua unaweza ukapewa vikatasi ukashika vitandi vinne tu lakini ukashika kama mamilioni mangapi.
Mbona sauti haitoki kaka?
Nimechoka, niache nikapumzike.
Ni kama milioni ngapi hivi? Hapo kwenye mamilioni hapo.
Nakwambia yani hela zao na thamani. Si, kwa hiyo mipunga tunapokea mipunga kweli, mipunga inatoka.
Kama international show Whozu anaweza asishuke hapa kwa sababu tunajua kwa wakitoa wasanii kama kina Diamond wakina Harmonize.
Sio sawa kusema kwa hapo. No, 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 mimi siwezi kusema kwa hapo. Kama unataka kufanya kunisikia, kuna management, kuna team. Kwa hiyo unaweza ukaongea.
Okay, sawa. Whozu, tunaona mastaa wengine wakiendaga nje, mara nyingi tuna clip labda wako na mastaa wa nje, labda kuna star yote ambayo pia umekutana naye kule Dubai na mmetengeneza labda deals za kufanya labda ngoma na vitu kama
Dubai nimekutana na Habibi.
Chibaba is back.
Ndio bana.
Tulia nichukue content wewe.
Huyo kupata ajali. Mambo ya content.
Nigale na mama yao. Wewe sisi tunamalizia kama malizia hapo kula twendi na makanga. Wewe njoo hapa.
Ngoja. Tosha bana.